And gentlemen, welcome to the golden edition of the Churchill Show. Give yourself a round of applause, by the way. And I'll be your host of this segment. My name is MC Mitch. Nduru ingine tafadhali. All right. Beautiful. Yaani ni golden edition, wengine mkaamua kukuja na wazungu. Are you serious? How are you feeling tonight? Sasa kama mambo si unisalimie tu. How are you? Hello. Guy, mambo. Ni wewe kumbe unakuanga hivi. Wamewahi kuona ukienda kwa duka Jumanne saa 8 na sweatpant na Crocs. Sasa kiongozi mambo. Unajua umekaa karibu na warembo unatu confuse. How are you doing, ladies and gentlemen? Are you excited for the golden edition? Kuna watu hapa hawako understand the theme. Ndugu yangu, golden edition t-shirt na kinyasa. Ni nini? Ni posta hukusoma? Hawakukuambia kuna miguu ya kuvaa kinyasa nini? Uko VIP umeseti tu makuni kwa menjes. Form ni gani bazenga? Nyaje msupa? Pesa imefanya uoni miguu mbaya. Ai. Kwani tutakula miguu? Bora naingia kwa Audi. I got it. Ndugu yangu, how are you? Jamaa wa kipara. Safi. I don't know, kipara inakuanga na heshima yake. I love it. You know, kipara ni pesa. They say kipara bila pesa. Yes. Hii yako at least iko na pesa. Unajua kipara iko na pesa, unaweza jua vile mtu ana behave. VIP lakini umefungua tu miguu tu huko tu. No, you don't care. You don't care. You know, it's nice to have you here. Kipara imeshine. That is the gold today. Hiyo ndio yako. You understand how it is. How are you, sir? Mambo vipi? Uko fiti? Uko sambamba? Kama siyo shati wallahi singekuona. Ninakuangalia tu katikati ya warembo unakaa shortcut. Yaye. Jamaa na kaile starch tulikuwa tunapiga makofi kwa maandamano. You know, happy to have you here, man. Karibu sana. Hey side mama sasa. Do you know of all the people you are one of them who understood the theme? Some gold touch on you. You know, jamaa ako kando yako, bro, I know you didn't know it was a golden edition. Ulikuja tu kaambiwa vaa hii, kuna mahali nakupeleka. Vaa tu. Vaa tu, but ninawaka. Vaa tu. You know, happy to have you. Asante sana for being here. Rastaman awo. Wolan. Ya media mi say awo. Free Vibes Cartel. Say me say yow. Yeah. You know, watu wa Rasta. By the way, have you ever realized watu wanapenda reggae wanasimamanga hivi? Yeah. Usiworry nasimamaje, ni vile nasoma rada naweza enda hivi ama hivi. And the rest of you, hello. Haki ya Mungu, Mulamwah ako kwa nyumba. Let's clap for Mulamwah. I have never seen a man with the strongest genes kama Mulamwah. Never. Hata awe Muhindi ni Mulamwah atatoka. Hata awe mzungu ni Mulamwah. Hata kakue kadem kanakuja tu na kipara ni kaMulamwah tu. So now I'm about to introduce the next artist on stage, and trust me, this guy is funny, he's amazing, and you're going to love him. So put your hands together for the one and only Handsome Boy.
Inna your hole. Come make me wine inna your hole. Let me spend a little time inna your hole.
Nikisema mnanipata pata, basi tunakupata pata. Mnanipata pata? Umejua, let me tell you the truth. My ladies, mademu anapenda vitu. Mademu anapenda vitu, sura na pesa. Lakini ukiangalia msee kama Handsome Boy, sina pesa, niko na sura. Sisi watu wa county leo nataka leo G Express. Sawa sawa? Nataka leo G Express, nataka muelewe. County kuna aina mingi za department. Sawa sawa? Kuna environment, kuna licensing, kuna wanadili na pombe, but mimi niko kwa inspectorate under the sector of security and compliance. Hiyo ni kizungu nimeongea. So under this hii sasa ndio inaitwanga the most serious and disciplined department. Juu hii lazima ukuwe na kipara. Juu uko watakangi masomo, juu akili ni nywe.
Hii kipara hutumika kwa njia mbili. Number one, gari zetu za kanjo hazinanga side mirror. So hii kipara hutumika kureflect light kukinuka ama kukitokea kubaya. You know, the research has proven that I'm the most handsome man international. So you can imagine how do other men look. You see, I'm the only man with a brown and smooth skin. I'm the only man with a soft voice. Muna mcheki. Oh, ni, ladies, mwah. Ladies, mwah. Madam, kaa na bwanako bana. Thank you. Answer me, don't talk too much.
One more time, appreciate handsome boy.
Ehe, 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 ehe.
Look show. Eh.
DJ, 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 DJ. How are you guys? You're good? You guys are looking amazing. Before I forget, our DJ is the only person I know that started from scratch. If you don't get it, you know, in our day-to-day life, when you're communicating, at times, misunderstanding can occur. Allow me to break this down. In Kenya, we have so many brands za unga, si ndio? Tuko na unga ya ndovu, kuna unga ya soko, kuna unga ya X, and there's another new brand of unga yenye inaitwa Jirani. Sasa mimi jana nimeenda kwa duka na demu yangu, tumeitisha unga. Shopkeeper anageuka ananiuliza, "Customer, kwani siku hizi uliacha kula Jirani?" Guys, hivyo ndo nilirudi soko. If you don't get it, and it all starts in school. I feel like our Kenyan education system, I feel kuna vitu zinafaa zitolewe kwa syllabus, zipelekwe kwa PE. Because we went to school and we were taught about seasons, ndio? There's winter, there's spring, there's autumn. Kenyans, we don't apply that. Toka hapa nje umuulize Mkenya, "Bro, ni season gani?" The guy will probably tell you, "Ah, hii ni season ya avocado, bro. Hii ni season ya maembe." And by the way, yesterday, I was in my house in Kilimani. Kwani hamniamini? Okay, nakaa wapi? Okay, this is the story. I was at my friend's house in Kilimani, and I just realized there's an app for Mama Fua. Yeah, there's an app. The app is called Chafua. And it just works like the Uber app. You download it, unaingia ndani, unapata kuna categories za Mama Fua. Unapata kuna Mama Fua XL, kuna Mama Fua Chap Chap, kuna Mama Fua Economy. Mama Fua Chap Chap anaosha lakini unajianikia. Mama Fua Economy anaosha, anaanika lakini wewe ndio utaanua. Mama Fua XL anaosha, anaanika, anaanua, ana iron plus. Huyu ameanza kuidownload. By the way, I feel like I have a talent. I feel like I can tell, by looking at you, I can tell the drink, the drink you use by just looking at you. Like bro, nikuangalia wewe ni mtu wa Balozi. Bro, nikuangalia wewe ni mtu wa Guinness. Just by looking at you. Someone like Samidoh, trust me, I've never met Samidoh, but I'm very sure Samidoh kunywa Senator.
Show some love for Luke Shaw, ladies and gentlemen.